Na changamoto zinazoweza kumkuta katika aqida yake. Na leo tunaanza nukta nyingine baada ya hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: wa qad manna Allahu ta'ala alayna bikitabihi alladhi ja'alahu tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Anasema shekhe, qad manna Allahu alaina, Allah ametupa neema. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema bikitabihi, kwa kututeremshia kitabu chake, kwa kutuletea kitabu chake hiki, alladhi, kitabu ambacho ja'alahu tibyana likulli shay, amekijalia kitabu hiki ni upambanuzi wa kila kitu, wa hudan, na kitabu hiki Allah amekijalia ni mwongozo, wa rahma, na amekijalia kitabu hiki ni rehma, wa bushra lilmuslimin, na ikawa ni bishara njema kwa Waislamu. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kupata tabu baada ya kuwa mbele yake ipo Qur'an ambayo ni mwongozo, ambayo imepambanua kila kitu. Kwa sababu hiyo, fala yati sahibu batilin bihujjatin, haitatokea akaja mtu mwenye batil akaja na hoja yoyote, illa wa fil Qur'ani ma yanqudhuha, isipokuwa utakuta ndani ya Qur'an yanayovunja hoja hiyo, wayubayinu butlanaha, na yanayobainisha ubatilifu wa hoja hizo. Anakusudia shekhe kusema ukiisoma Qur'ani vizuri ukaielewa, hakuna batili itakayokuja mbele yako ila utapata majibu ndani ya Qur'an. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Maana yake hatokujia mtu wa batil na hoja yoyote ambayo ni batil, isipokuwa ndani ya Qur'an utapata hoja inayobainisha ubatilifu wake. Wala yatunaka bimathalin, wala hawatokujia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapinzani wako, bimathalin, wakakujia na hoja ambayo inahitaji majibu yake, illa jiinaka bilhaq, isipokuwa tutakujia na haki inayopambanua ubatilifu wa hoja hiyo aliyokuja nayo. Qala ba'dhu almufassirin, wamesema baadhi ya wafasiri wa Qur'an, hadhihi alayatu ammatun fi kulli hujjatin ya'ti biha ahlul batil ila yawm alqiyama. Hadhihi alaya, aya hii ya 33 katika surati al-Furqan, ammatun fi kulli hujja, inajumuisha hoja zote, yati biha ahlul batil, watakazozileta watu wa batil, ila yaumi alqiyama. Kwa hiyo usiseme hapa alikuwa anaambiwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Allah atampa hujja ya kuweza kupambana na wapinzani wake, bali kila aliyepita njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kila daia anayepita katika mapito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hoja batili itakayokuja mbele yake isipokuwa kama ana inaya na kitabu cha Allah atapata majibu ndani ya Qur'an. Wa ana adhkuru laka ashiya mimma dhakara Allah fi kitabihi. Sheikh anasema na mimi ninakutajia vitu au mambo, mimma dhakara Allah fi kitabihi, katika yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, jawaban, yakiwa ni majibu, likalamin ihtajja bihi almushrikuna fi zamanina alaina, yakiwa ni majibu ya maneno Ya hoja walizozileta washirikina katika zama zetu, alaina, kwa maana dhidi yetu. Sasa shekhe hapa anaanza kuzitaja hoja moja baada ya nyingine katika hoja wanazozishikilia mushrikun katika kutetea shirki zao. Anataja hoja na majawabu yake, hoja na majawabu yake. Akasema rahimahullahu ta'ala, fanaqul, tunasema jawabu ahli albatil min tariqaini, majawabu ya kuwajibu watu wa batili yana njia mbili, mujmalin wa mufassalin. Kuna majibu ya kiujumla na kuna majibu yaliyochanganuliwa, kila hoja na jawabu lake, hoja na jawabu lake. Lakini pia kuna hoja ya kiujumla ambayo inavunja hoja zote za watu wa batil. Amma almujmal, ama hoja ambayo ni ya kiujumla au dalili ya kiujumla inayovunja hoja zote za washirikina, fahuwa al-amru al-azim wal-faidatu al-kabira liman aqilaha. Anasema hilo ndiyo jambo kubwa na faida kubwa kwa mtu mwenye kuielewa hiyo hujja ambayo au jawabu hilo ambalo ni mujmal la kiujumla. Wadhālika qawluhu ta'ala, hoja hii ambayo inavunja hoja zote za watu wa batil ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ali Imran aya ya 7. Allah jalla wa ala anasema huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye Allah ndiye aliyekuteremshia kitabu. Minhu, katika kitabu hicho, ayatun muhkamatun, ndani yake ziko aya ambazo ni muhkam, aya ambazo ni muhkamat, hunna ummul kitab, hizo ayat ndiyo msingi wa Qur'an, kwa maana zinaeleweka, hazina utata, na ndiyo sehemu kubwa ya Qur'an. Wa ukhar, na kuna aya nyingine mutashabihatun, ni zenye utata, ni ngumu kueleweka, sio kila mmoja anaweza kuzielewa. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao wamepinda, wana makusudi ya kuikwepa haki, wana matatizo katika nyoyo zao, wao fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata zile mutashabihati katika Qur'an, wanaacha muhkam, wanafuata mutashabihati. Kwa nini wanafanya hivyo? Ibtighaa alfitna, kwa kuwa nyoyo zao zina maradhi, malengo yao ni kutafuta fitna, ndio maana wanaacha muhkam wakashikilia mutashabih. Wabtighaa ta'wilihi, na kwa lengo jingine wanatafuta kuziawil, yani kuzitoa katika maana yake kusudiwa, wazipachike maana mengine wanayoyakusudia. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na kwa uhalisia hakuna anayejua taawili yake, maana hakika yake, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya hii takuja kuona namna gani shekha anaiweka katika matukio au katika hoja ambazo ni batil, kwamba mtu akikuletea shubha zake we mjibu na hii aya tu kwamba Allah amesema katika kitabu chake watu ambao nyoyo zao zina matatizo huwa wanaacha muhkam wanafuata mutashabi, na chelea ukawa katika hao. Wal anbiya, wengine wakajifungamanisha na manabii, wal auliya, wengine wakajifungamanisha na wale mawalii vipenzi wa Allah. Ma qaulihim, na hoja waliokuwa nayo walikuwa wakisema haulai shufaauna inda Allah, sisi tumejifungamanisha na hawa ili wawe ni watetezi wetu, waombezi wetu mbele ya Allah.
Hadha amrun muhkamun bayyinun, mwambie hili ni jambo liko wazi, ni muhkam, linajulikana. La yaqdiru ahadun an yughayyira ma'nahu, hakuna yoyote ambaye anaweza kubadilisha maana yake. Wama dhakarta li ayuha almushrik, na haya unayoyasema wewe, min alquran, katika Quran, au kalami nabii sallallahu alayhi wasallam, au hoja unazozileta katika maneno ya Mtume sallam, la a'rifu ma'anahu, mimi sijui maana yake. Kwa maana kwamba hizo hoja ambazo wewe unajaribu kuzitengeneza kupitia aya za Allah, kupitia maneno ya Mtume, mimi sijui maana yake. Walakin aqta'u anna kalam Allah la yatanaqad, lakini mimi nina uhakika usiokuwa na chembe ya shaka kwamba maneno ya Allah hayapingani. Wa anna kalama an-nabii sallallahu alayhi wasallama la yukhalifu kalam Allah, na ninachokiamini ni kwamba maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayakhalifiani na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha jawabun jayyidun sadidun. Sheikh anasema na hili ni jawabu jayyid, zuri, sadidun, la sawa. Jawabu gani? Yani mtu kumwambia mpinzani wake kwamba maneno ya Allah hayapingani na maneno ya Mtume sallama hayakhalifiani na maneno ya Allah. Wa anna aljawaba raddu almutashabihi ila almuhkam, jawabu ni kwamba hizi mutashabihati tuzipeleke katika muhkam, tutapata kuelewa maana sahihi aliyo yakusudia Allah. Kwa hiyo ukimjibu kwa majibu haya utakuwa umemjibu kwa jawabu lilokuwa sahihi. Walakin la yafhamuhu, lakini jawabu hili hawezi kulifahamu illa man waffaqahu Allahu, ila yule aliyewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tastahin bihi, usilipuuze, usilidharau. Ni jawabu kubwa kwamba mtu akikuletea shubuha zake mwambie bana, mimi ninachofahamu Allah anasema wale ambao wana matatizo kwenye nyoyo zao huacha muhkam wakafata mutashabih. Kwa hiyo na wewe ni katika hao. Fa innahu kama qala ta'ala, hakika mambo yalivyo ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Wama yulaqaha ay la yuwaffaqu lihadhihi alkhaslati alhamida, hakuna anayewafikishwa kwa mambo haya matukufu. Sababu ukisoma aya kuanzia nyuma, idfa billati hiya ahsan wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, nyuma yake hapo kuna kumbusheni aya inavyoanza ili tuweze kuona munasaba. Aina al-huffaz. Naam. Wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'a. Naam, jazakallahu khair. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Hakuna anayewafikishwa na mambo haya matukufu. Swala la kuzuia maovu ya mtu kwa kumfanyia mema sio jambo dogo, ni jambo zito. Yani mtu anakufanyia mabaya, wewe unazuia ubaya wake kwa kurejesha mema. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Ukifanya hivyo utamkuta yule adui yako anageuka kuwa rafiki kipenzi. Kisha ndio Allah akasema wama yulaqaha ay ma yuwaffaqu lihadhihi alkhaslati alhamida, hawafikishwi kwa mambo haya matukufu illa alladhina sabaru, ila wale waliozilazimisha nafsi zao kusubiri. Ni jambo zito kweli kweli hili.
Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kadhalika Sheikh ameichukua aya hii, amestadili nayo hapa kwamba swala la kuwafikishwa kuweza kujibu hoja hizi za batil za washirikina kwa majawabu muwafaq kama haya ni jambo linahitaji taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa pamoja, eh? Wa amma aljawabu almufassal. Kwa hiyo hili ni jawabu la kiujumla, yani mtu akikuletea utata utata, shubuha shubuha zake, usipate tabu naye ukaanza kuingia kutafuta nitamjibu vipi. Majibu ni haya, na haya majibu mjibu nayo kwa hoja yoyote atakayoileta ukaona haijakaa kwenye mstari, mwambie wewe una matatizo, unafuata mutashabihati, mbona kuna muhkam? Muhkam ndio zinafasiri mutashabihati. Na Mtume katuambia ukimuona mtu ana tabia ya kufata fata mutashabihati anaacha muhkamat, Mtume ametutahadharisha na watu kama nyinyi. Fadhalika ulaika alladhina samma Allah fahdharuhum. Unaliona kwamba ni jawabu la kiujumla, eh? Sasa tunakuja katika majawabu mufassal. Na hapa kwenye matini yetu imewekwa anwan iqrarul mushriki birrububiyyati la yubarriru shirkahu fil ibada. Usihadaike, swala la mshirikina kuikubali tauhidur rububiyya haimpi kibali cha kuwa yeye ni mushriki katika tauhidul uluhiyya. Yani asije akaleta hoja, mimi nakubali Allah ndiye muumba, Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiye anasimamia mambo yetu, hii mimi naikubali, vipi unanikufurisha? Vipi unaniita mshirikina? Kule kukubali kwako tauhidur rububia hakutoshi, haiwi ni kibali cha wewe kuwa mushriki katika tauhidul uluhia, kwa sababu kama ingelikuwa ni hoja hiyo, hata washirikina wa Maka rububia walikuwa wanaikubali, lakini haikuwatosha. Aya zilikuja zikiwatahadharisha juu ya ushirikina wao. Ndio akasema wa ammal jawabu almufassal, ama majawabu ambayo ni yenye kuchanganuliwa. Fa inna a'da Allah, hakika maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, lahum i'tiradatun kathira, wana upinzani mwingi, ala dini rusuli, katika dini ya mitume, yasudduna biha nnasa anhu, kwa upinzani huo wanawazuilia watu na dini ya Allah waliokuja nayo mitume. Minha, miongoni mwa upinzani wao au miongoni mwa shubha zao, qauluhum, ni maneno yao wanaposema nahnu la nushriku billah. Hapa nataka twende taratibu tupaelewe vizuri. Ukikutana na mtu anaadhimisha makaburi, anawaadhimisha wale wanaoitwa aulia, sawa, ukamwambia hili jambo unalofanya ni shirki, akakutea hoja kwamba mimi si mshirikishi Allah, bal nashhadu annahu, bali sisi tunashuhudia kwamba la yakhluqu wala yarzuqu wala yanfa'u wala yadhurru illa Allah wahdahu la sharika la. Vipi unamuita Muislamu mwenzio ambaye anashuhudia kwamba hakuna muumba, hakuna mwenye kuruzuku, hakuna aliyemiliki manfaa wala madhara ila Allah peke yake asiyekuwa na mshirika? Wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, bali mimi ninaamini na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallam hana uwezo wa kumiliki kwa nafsi yake kujisababishia manfaa au kujizuilia madhara. Naamini hilo. Fadlan an Abdul Qadir au ghairihi, achilia mbali huyo Abdul Qadir au mwingine. Anasema mimi naamini hayo. Vipi unaniita mshirikina? Walakin ana mudhnib. Sikiliza huu mukaddima, hoja inayokuja kujengewa hapo. Mimi naamini kwamba Allah ndiye amemiliki manfaa na madhara, na hata hawa akina Abdul Qadir al-Jailani na nini ambao tunaomba kupitia kwao, tunawaadhimisha, Tunaamini hawamiliki manufaa wala madhara, walakin ana mudhnib, mimi bwana ni mtu nina madhambi. Wasalihun, lakini waja wema, lahum jahun inda Allah, sote tunakubaliana wana vyeo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atlubu min Allah bihim, kwa hiyo mimi ninachokifanya ninayemuomba ninamuomba Allah, lakini kupitia wao. Umeiona shubha ilivyokaa? Sheikh anakupa majibu, anasema akija na hoja kama hizo, kabla ya hapo anasema fa idha qala laka almushrik, atakapokuambia mshirikina, ana la ushriku billah, mimi simshirikishi Allah, bal ashhadu annahu la yakhluqu wala yarzuqu wala yanfa wala yadhurru illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darra fadlan amman dunahu, achilia mbali walio chini ya cheo cha mtume kama akina Abdul Qadir al-Jailani na wengineo. Na huyo Abdul Qadir al-Jailani kwa faida, maanake jina hili tunalisikia, ametaja Sheikh Uthaymeen, anasema huyo Abdul Qadir al-Jailani ambaye masufi wamejifungamanisha naye, kana min kibari zuhadi wal mutasawwifin, alikuwa ni katika watu wa zuhudi, wacha Mungu wakubwa, lakini alikuwa ni sufi. Amezaliwa mwaka 471 Bijailana. Kwa hiyo akitaja Abdul Qadir al-Jailani, sio Jailani ndio babu yake, hii ni nisba ya sehemu alikuwa akiishi. Watuwafia sanata, na alikufa mwaka 561 katika mji wa Baghdad. Wakana hanbaliyul madhhab, alikuwa madhehebu yake ni Hanbali, ndio Abdul Qadir al-Jailani. Pale anaposema walakin ana mudhnib, lakini mimi nina madhambi, ninakosea, na waja wema wana vyeo mbele ya Allah, na mimi ninamuomba Allah kupitia wao. Fajawibuhu bima taqaddam, mpe majawabu yaliyotangulia. Wa huwa anna alladhina qatalahum rasulullah. Sikiliza vizuri haya majibu. Ukikutana na shubha hii kwa mtu aliyejifungamanisha na ibadatul quburi wasalihin, kwamba sisi tunaomba kupitia mabwana wakubwa hawa wana vyeo mbele ya Allah, waambie anna alladhina qatalahum rasulullah, wale ambao mtume aliwapiga vita, muqirruna bima dhakarta, na wao pia walikuwa wanakiri na kuamini hayo uliyoyataja. Wa muqirruna bi anna awthanahum, na walikuwa wanakubali na kutambua kwamba hayo masanamu yao la tudabbiru shay'an, hayana uwezo wa kuendesha chochote katika mambo yao. Na ndio maana walipokuwa wakipatwa na matatizo wanarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walijua masanamu hayana uwezo. Wa innama aradu aljaha washafa'a, hoja yao kubwa walikuwa wanakusudia vile vyeo vyao vya hao mabwana wakubwa wao, na walitaka uombezi kwa Allah kupitia hao mabwana. Waqra alayhi ma dhakarahu Allah fi kitabihi, na msomee yale aliyoyataja Allah katika kitabu chake, wa wadhahahu, na akaweka wazi kabisa. Anakusudia umsomee mtu mwenye shubha kama hizi baadhi ya aya ndani ya Qur'an katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyataja Allah min tauhidil uluhiyya, fa innahu jalla wa ala abdaa fihi wa aada wa karrara min ajli tathbitihi fi qulubi nnas wa iqamati alhujja. Somee miongoni mwa aya katika surati al-Anbiya aya 25. Allah anasema wama arsalna min qablika min rasul, na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa tulimpa wahi ya kwamba annahu la ilaha illa ana fa'budun. Lakini kadhalika katika surati Dhariyat aya 56 Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay liwahidun, ili wanipwekeshe, awe ni wapekee wa kukusudiwa. Kadhalika katika surati Al Imran aya 18, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Vile vile aya 163 katika surati al-Baqara, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Na nyingine nyingi katika aya zinazothibitisha wajibu wa kumpwekesha Allah peke yake katika ibada na asiabudiwe mwingine pamoja naye. Hiyo ni hoja ya kwanza, kwamba unapokutana na mtu ambaye anakuambia sisi hatuabudu hawa, hatuwaombi, ila tunamuomba Allah kupitia wao kwa sababu ya vyeo vyao na nafasi zao mbele ya Allah, majibu umeyaona. Fa in qala, shubha ya pili, kama atasema kukwambia haulail ayatu nazalat fi man ya'budu al-asnama, kwambia unajua wewe hizi aya unazonisomea zimeshuka zinawahusu watu waliokuwa wanaabudu masanamu. Sawa sawa. Kaifa taj'aluna as-salihina mithla al-asnam, mbona mnataka kuwafanya watu wema, watu hawa watukufu mnawafanya kama masanamu? Am kaifa taj'aluna al-anbiyaa asnaman, au vipi mnawajalia manabii kuwa ni masanamu? Si mmeelewa vizuri hii hoja? Watu waliofungamana na waja wema kina Abdul Qadir na wengine, si wanawaitakidi ni wema, kwa hiyo wanamuomba Allah kupitia wema hawa. Sasa unapomsomea aya hizi, shubha atakayokuletea atakwambia aya hizi zimekuja kuhusu masanamu, kwa hiyo haziwahusu hawa. Na yule ambaye amejifungamanisha na manabii, alladhina kanu yaabuduna al-anbiya, atasema kaifa tajaluna al-anbiya asnaman. Shubha hii akasema fajawibuhu bima taqaddam, majibu yawe ni yale yale yaliyotangulia katika ile hoja ya mwanzo ambayo ni hoja mujmal. Fa innahu idha aqarra al-kuffar anna al-kuffara yashhaduna birrububiyyati kulliha, ikifika pahala akakiri na kukubali kwamba makafiri walikuwa wanashuhudia wanaikubali tauhidur rububiyya, wa annahum ma aradu mimman qasaduhum illa ash-shafa'a, akaelewa kwamba makusudio yao kwa wale waliokuwa wakiwaelekea walikuwa wanataka tu wawe ni watetezi wao na waombezi wao kwa Allah, walakin arada an yufarriqa baina fi'lihim wa fi'lihi bima dhakarahu, alichotaka anataka kutofautisha matendo yaliyokuwa akifanya na washirikina wa mwanzo na yale anayoyafanya yeye. Fadhkur lahu, mtajie anna al-kuffara, kwamba sio hoja hiyo, kwa sababu wale makafiri wa mwanzo na washirikina wa mwanzo hawakuwa na kitu kimoja tu wanachokikusudia wanachokiabudu. Hapana, minhum man yad'u al-asnam, wako ambao walikuwa wakiomba masanamu, wa minhum man yad'u al-awliya, lakini wengine walikuwa wakiwaomba hao mawali. Alladhina qala Allahu fihim, ambao Allah jalla wa ala amewazungumza aliposema ulaika alladhina yad'un, hao ambao wanaowaomba. Manake hapa kuna anayeomba na anayeombwa, sio? Sasa hii yad'un wanatajwa wale wanaoombwa. Ulaika alladhina yad'un, wale ambao washirikina hawa wanawaomba. Yabtahuna ila rabbihimul wasila, wao wenyewe wanahitaji wasila kwa Allah, wanahitaji yale mambo yatakayowakurubisha kwa Allah. Sawa. Ayyuhum aqrab, yani mtu mathalan ambaye anamuomba mtu mwema kwa kuitakidi uwema wake kwamba utamsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yeye mwenyewe huyu mwenye kuombwa ni muhitaji, anambembeleza Allah awe karibu na Allah, alafu wewe naye unamuomba huyu ambaye hicho unachomuomba hakimiliki, faqidu shay la yuti, hana, alafu unamuomba. Hiyo shafaa yenyewe unayoitaka ina masharti yake, mpaka aridhiwe na Allah na apewe idhini ya kuombea. Wala yashfa'una illa liman irtada. Sasa unamuomba kitu ambacho wala hakimiliki. Wayad'una Isa, akasema hao washirikina wa mwanzo wako waliomba masanamu, wengine wakaomba mitume, wengine walimuomba Isa ibn Maryam wa ummahu, na wako ambao walijifungamanisha na mama yake Isa. Wakad qala Allah ta'ala, na hakika alisema Allah, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, mal masihu ibn Maryam illa rasul, hakuwa Masih Isa mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume tu. Yani hana cheo kingine, hana uwezo mwingine wowote, hana namna nyingine yote ya kukusaidia, hakuwa ila ni mtume tu. Kad khalat min qablihi ar-rusul, kwa sababu wamekwisha pita kabla yake mitume wengine wengi, kwa hiyo na yeye ni mtume kama hao. Wa ummuhu, na mama yake Isa ambaye ni Maryam, naye ni mwanadamu tu. Sawa sawa. Mal masihu ibn Maryam illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa, na mama yake ambaye mama yake Isa ibn Maryam siddiqa, alikuwa ni mwanamke kathiratu sidqi au kathiratu tasdiq, ni msadikishaji, ni mcha Mungu. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala maneno fikirishi hapa, kana yaakulani ta'am, wao walikuwa wanakula chakula. Maana yake nini? Yaani huyu ni mwanadamu tu ambaye ni muhitaji kama unavyohitaji wewe. Wewe unahitaji kula naye anahitaji kula, hamiliki chochote. Alafu kimetajwa chakula hapa, lakini inaashiriwa pia natija inayokuja baada ya kula. Mtu akisha kula anahitaji nini? Anahitaji kwenda chooni. Sasa huyu wewe ndio unamfanya kuwa Mungu wako. Vipi unampa sifa ya uungu huyu ambaye anakula chakula alafu anaenda chooni? Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, tazama namna gani tunawabainishia hoja na dalili adallatu ala wahdaniyati llah, zinazopambanua juu ya upweke wa Allah na juu ya ubatilifu wa yale ambayo wameyashikilia ya kuwanasibishia uungu. Thumma anzur anna yufakun, kisha tazama vipi wanavyotolewa katika haki. Qul ata'buduna min duni llah, sema uambie vipi mnaabudu kinyume na Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wale ambao hawamiliki madhara yenu wala manufaa yenu, kwamba mkiwaabudu hawana manufaa yote watakupeni, msipoaabudu pia hawana madhara yote ambayo wanaweza kukusibuni nayo. Wallahu huwa as-sami'ul alim. Wadhkur lahu qawlahu ta'ala, namtajie vile vile maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma yahshuruhum jami'an, na siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya wote. Thumma yaqulu lilmalaika, Allah atawakusanya wanadamu na viumbe wote, kisha Allah atawauliza malaika awaambie, ahaulai iyyakum kanu ya'budun, je, viumbe hawa watu hawa ndiyo nyinyi ambao mlikuwa wakikuabuduni? Qalu subhanak, watasema malaika, umetakasika Mola wetu, anta waliyuna min dunihim, wewe ndiye kipenzi wetu kinyume na wao.
Bal kanu yaabuduna aljin, wanajitetea kwa sababu hawaitambui hiyo ibada ambayo waliokuwa wakielekezewa, bali walikuwa wakiwaabudu majin. Aktharuhum bihim mu'minun, wengi wao wamejifungamanisha na wao hao majini. Wa qawluhu ta'ala wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, pale ambapo Allah atamwambia Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi, je, wewe ndiye uliyewaambia watu ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni waungu wawili kinyume na Allah. Qala subhanak, naye Isa ibn Maryam atasema kutakasika ni kwako ewe Allah. Ma yakunu li, haiwezekani kwangu mimi, an aqula ma laysa li bihaq, haiwi kwangu mimi niseme yale nisiyokuwa na haki nayo kuyasema. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, kama itakuwa niliyasema, Mola wangu najua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, kwa sababu wewe Allah unayajua yaliyoko katika nafsi yangu, lakini mimi siyajui yaliyoko katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, kwa sababu wewe Allah ni mjuzi zaidi wa yale yaliyojificha ya ghaibu. Faqul lahu, baada ya dalili na hoja hizi zote mwambie, a'rafta anna Allaha kaffara man qasada al-asnam, je, sasa umeelewa kwamba Allah aliwakufurisha wale walioyakusudia masanamu kuyaabudu na kuyaomba? Wakafara aidan, na akawakufurisha vile vile man qasada as-salihin, wale waliowakusudia wakajifungamanisha na waja wema. Waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume akawapiga vita. Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya masanamu kama masanamu au wale wengine ambao walikusudiwa katika waja wema. Fa in qala, akileta hoja nyingine akasema, al-kuffaru yuriduna minhum wa ana ashhadu anna Allaha huwa an-nafi'u ad-dar. Hizi hoja anazozitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ndio hoja za washirikina wa zama zake, lakini ndio hoja za washirikina wa zama zote, kwamba ukikutana na mtu anakuambia tofauti yetu sisi na hao ni kwamba makafiri wa zama hizo yuriduna minhum, wao walikuwa wakiwaomba wao kama wao, wa ana ashhadu anna Allaha huwa an-nafi'u ad-dar, lakini mimi ninakubali na kushuhudia kwamba Allah ndiye amemiliki manfaa na madhara, almudabbir, mwenye kuendesha mambo yote ya waja wake. La uridu illa minhu, mimi siombi ila kwake. Wasalihuna laysa lahum min al-amri shay'un, na hao waja wema hawamiliki chochote. Sasa kama hawamiliki chochote, ya nini unafungamana nao? Ione shubha sasa, anasema walakin aqsuduhum arju min Allahi shafa'atahum, mimi nimejifungamanisha nao nikitaraji shafaa yao kwa Allah, uombezi wao kwa Allah. Faljawab, majibu ya hoja hii, anna hadha qawlul kuffari sawa'an bisawa, hoja yako hii ndiyo hoja ile ile ya makafiri na washirikina wa mwanzo hivyo hivyo. Waqra alayhi qawlahu ta'ala, majibu haya yaambatanishe na maneno ya Allah aliposema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliojifanyia kinyume na Allah awliya, vipenzi katika mawalii. Hoja yao wanasema mana abuduhum, sisi bana hatuwaabudu hao, illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, si tunapitia kwao tu watukurubishe kwa Allah, kwa sababu wao ni wana vyeo, wana heshima, wana nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hoja yako unaoileta ndiyo hoja ile ile ya washirikina wa mwanzo na haikukubalika. Wa qawluhu ta'ala, msomee vile vile kauli ya Allah, wa yaqulun, Na wanasema hao waliojifungamanisha na auliya, haulai shufa'auna inda Allah, kwamba hawa ni watetezi wetu mbele ya Allah. Kisha Sheikh akasema wa'lam, jua na utambue. Hapa kwenye matni yetu kuna hiyo unwani ndogo, al-i'tirafu birububiyya la yakfi hatta yatahaqqaqa tauhidul uluhiyya. Kule kuikubali tauhidur rububiyya hakutoshelezi mpaka mtu aithibitishe tauhidul uluhiyya. Rububiyya peke yake haitoshi, lazima iambatane na uluhiyya, ndiyo mtu anakuwa muwahid. Wa'lam, jua na utambue, anna hadhihi shubahu thalatha, kwamba hizi shubha tatu, hiya akbaru ma indahum, ndio hoja kubwa za msingi wanazozitegemea. Shubha tatu zipi? Ngoja nizitaje ili uzikumbuke. Shubha ya kwanza, annana la na'budu al-asnam innama na'budu al-awliya. Sisi bwana hatuabudu masanamu, na hizi dalili na hoja unazonipa zimeshuka kwa wale waliokuwa wakiabudu masanamu. Hoja ya kwanza, majibu yake tumeyaona. Shubha ya pili ni pale wanaposema annana ma qasadnahum wa innama qasadna Allah azza wa jalla fil ibada. Sisi hatuwakusudii hawa, tunamkusudia Allah lakini kupitia hawa. Hiyo ni hoja ya pili ambayo wanayoitumia na majawabu yake tumeyapata. Na shubha ya tatu, annana ma abadnahum liyanfa'una au yadhurruna. Sisi bwana hatuwafati hawa ili waweze kutunufaisha au kutudhuru, kwamba tunahitaji manufaa kwao au tunaogopea madhara yao. Fa inna an-naf'a wad-dhurr biyadillah, si tunaamini manufaa na madhara yanatoka kwa Allah, walakin si tunachokitaka kwao liyukaribuna ila Allah, watukurubishe tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si tunakusudia utetezi wao. Kwa hiyo sisi kwa hoja hiyo hatujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Sheikh anasema hoja hizi tatu ndiyo hoja mama, na ukipata majawabu yake ukajumlisha na lile jawabu ambalo ni la kiujumla, utapambana na sufi yoyote, abidul qubur. Tuko pamoja? Tayeb. Wa'lam anna hadhihi shubahi thalatha, jua na uzingatie kwamba shubha hizi tatu hiya akbaru ma indahum, ndio hoja kubwa wanayo au wanazozitegemea. Sasa basi, fa idha arafta, pale utakapokumbuka, utakapotambua na kujua, anna Allaha wallahaha fi kitabihi, kwamba hoja hizi Allah jalla wa ala amezibainisha, ameziweka wazi katika kitabu chake. Wafahimtaha fahman jayidan, na hoja hizi ukazifahamu ufahamu uliokuwa mzuri. Fama ba'daha aisaru minha, hoja zingine zitakazofuata baada ya hizi ni nyepesi mno kuliko hizi. Kwa pamoja, baada ya kutaja hizo tatu ambazo ndio hoja mama, zikafuata hoja zingine. Fa in qala, akikwambia mtu wa shirki akakwambia ana la a'budu illa Allah, mimi bwana ninayemwabudu ni Allah peke yake. Wa hadha al-iltija'u ila as-salihin wa du'a'uhum laysa bi'ibada, mimi ninayemwabudu ni Allah, huku kuwaelekea waja wema na kuwaomba, hii sio ibada. Wakati mwingine mtu anakuletea shubha kama hiyo, akikwambia hivyo, yani unamlingania mtu ambaye amejifungamanisha na makaburi ya hao wanaoitwa waja wema. Tunao watu Hufunga safari na kuna ratiba hasa katika mwaka ya kwenda kuyazuru hayo makaburi ya wanaoitwa mawalii na watu wema. Kimwambia hii ni shirki, hoja nadhani mmeziona na majibu yake. Akikwambia sisi tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini tunamwabudu Allah katika makaburi? Ah, wale ni mabwana wakubwa. Nini maana ya bwana wakubwa? Ni waheshimiwa hawa mbele ya Allah, ni mawalii. Sasa uwalii wake unakusaidia nini wewe? Tunamuomba Allah kupitia kwao. Hoja hii Allah alishaivunja ndani ya Qur'an. Ni hoja ile ile ya washirikina wa mwanzo, narju shafa'atahum ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa. Allah alishazivunja zamani. Tuko pamoja? Faqul lahu, mwambie, anta tuqirru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibadati lillah. Akikwambia mtu mimi namwabudu Allah huku kupitia kwa waja wema na kuomba kupitia waja wema, hii sio ibada. Muulize, je, unakubali kwamba Allah amekufaradhishia ikhlasul ibadati lillah, kwamba ibada zako ziwe ni khalis kwake peke yake? Wa huwa haqquhu alaik, na ndiyo haki kubwa ya Allah juu yako. Tulisema katika darsa zilizopita katika hadithi ya Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah. Mtume akasema haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa hadha huwa al-ikhlas, kwamba Allah peke yake aabudiwe bila kushirikishwa na chochote. Unakubali hilo? Fa idha qala na'am, akisema ndiyo ninakubali, faqul lahu, mwambie bayin li hadha alladhi naam. Akikwambia nalikubali hilo na hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwambie bayin li, nibainishie hadha alladhi farada alayka, hili jambo ambalo Allah amekufaradhishia, wa huwa ikhlasul ibadati lillahi wahdahu, jambo la kumkusudia Allah peke yake kwa ibada, wa huwa haquhu alayka, ambao ndio haki yake Allah juu yako. Hebu nibainishie ikoje hii. Fa in kana la ya'rifu al-ibada, ikiwa haelewi maana ya ibada, wala anwa'aha, wala hazijui aina za ibada, fabayinha lahu, mbainishie biqaulika, kwa maneno yako, ay msomee aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazobainisha ibada. Allah jalla wa ala anasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin, kwamba Allah jalla wa ala anatuambia ud'u rabbakum, muombeni bwana wenu, mlezi wenu, mola wenu, tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khufyatan, na kwa uficho. Angalia aya ud'u rabbakum, muombeni bwana wenu mlezi. Hakusema ud'u al-awliya, siwaombe, hakusema waombeni mawalii. Kwa hiyo wewe unaponiambia kuwaomba mawalii wa kutetea kwa Allah sio ibada, mbona Allah anasema anaitambua swala la kuomba kama ibada, akasema ud'u rabbakum. Sawa. Faqul lahu, sema fa idha a'lamtahu bihadha, ukishamfahamisha haya, faqul lahu, mwambie hal alimta hadha ibadatan lillah, je, sasa umeelewa kwamba hii ni ibada, yani swala la dua kwamba ni ibada? Fala budda an yaqula na'am, hapana budi atakubali aseme ndiyo. Waduau mukhul ibada, na dua ndiyo kiini cha ibada. Faqul lahu, mfahamishe umwambie, idha aqrarta annahu ibada, Kama umekubali kwamba dua ni ibada, wada'auta Allah laylan wa naharan, na ukawa unamuomba Allah usiku na mchana, khaufan wa tama'an, kwa kumuogopa, kwa kuogopa adhabu zake na kuwa na tamaa ya kupata rehema zake. Thumma da'auta fi tilka alhajati nabiyan, kisha ukaomba katika hilo hitajio lako ukamuomba nabii au ghairahu, au mwingineo asiyekuwa nabii. Hal ashrakta fi hadhihi alibada, fi hadhihi ibadati Allah ghairahu, je, utakuwa umeshirikisha katika ibada hii kumshirikisha mwinginewe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yani akishaelewa maana ya ibada alafu na kwamba dua ni ibada, sasa alafu akawa anamuomba nabii au mwinginewe katika waja wema, je, atakuwa amemshirikisha Allah katika ibada au la? Fala budda an yakula na'am, hapana shaka atasema ndiyo. Fakul lahu, basi mwambie, fa idha alimta biqauli llahi ta'ala, ukishakuwa umejua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia Allah, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Wa ata'ata Allah wa naharta lahu, na wewe ukamtii Allah ukachinja kwa ajili yake. Hal hadha ibada, je, hii itakuwa ni ibada? Fala budda an yakula naam, atasema ndiyo. Fakul lahu, mwambie sasa, idha naharta li makhluqin, unaonaje sasa ukichinja umchinjie kiumbe, awe ni nabii au jini au vinginevyo. Hal ashrakta fi hadhihi alibadati ghayra Allah, je, unaonaje utakuwa umemshirikisha Allah au hapana? Fala budda an yuqirra wa yaqula na'am. Unaona Sheikh anapokwenda taratibu kuzitaja aina za ibada moja baada ya nyingine, unamfahamisha mtu kwanza anaelewa, kwa sababu inawezekana mtu hajui kuchinja kama ni ibada, ndio maana anaweza kaenda kuchinja kwenye kaburi, kwenye matambiko, kumchinjia jini. Sasa akishaelewa kwamba ni ibada, kuchinja ni ibada, dalili umempa fasalli li rabbika wanhar, alafu muulize unaonaje ukienda kuchinja kwenye kaburi, umefanya shirki au hapana? Hapana budi atasema naam. Wa qul lahu aidan, mwambie vile vile, almushrikuna alladhina nazala fihimul Qur'an, washirikina ambao Qur'ani imewateremkia au imeteremka kuhusiana na mambo yao. Hal kanu ya'buduna almalaikata was-salihina wallata wa ghairi dhalik, je, ibada zao walikuwa wakizielekeza kwa malaika na waja wema na masanamu akina Lata na wengineo? Fala budda an yakula naam, atasema ndiyo. Faqul lahu, sasa mwambie, wa hal kanat ibadatuhum iyaha illa fi du'a, hivi unadhani ibada waliokuwa wakifanya washirikina hao wa mwanzo ambao Qur'ani imeteremka ikizuia ushirikina ule ilikuwa ni ibada ya aina gani? Sio dua, ni dua walikuwa wakiwaomba. Wadhabhi, na kuchinja walikuwa wakiwachinjia. Walil iltija, na kuwaelekea wakati wa haja zao, wa nahwi dhalika. Ndio hayo walikuwa wakiyafanya na ndio mnayoyafanya nyinyi. Wa illa, kama sio hivyo, fahum muqirruna annahum abiduhu, walikuwa wanatambua na wanakubali kwamba hawa viumbe, hivi viumbe ambavyo wanamshirikisha navyo Allah ni waja wa Allah, wa tahta qahrihi, na viko chini ya utawala na mamlaka ya Allah. Wa anna Allah huwa alladhi yudabbiru al-amra, walitambua Allah ndiye mwenye kuendesha mambo yao. Walakin da'auhum, lakini waliwaomba, waltaja'u ilaihim, na waliwaelekea, liljahi washafa'a, kwa sababu tu ya vyeo vyao na uombezi wao. Wa hadha dhahirun jidda, na hili jambo liko wazi sana, halihitaji maelezo marefu. Na sisi tutasimama kwenye eneo hili. Katika darsa itakayofuata insha Allah tutakuja kuanza masala mengine, masala ya shafaa. La yajuzu talabu shafaa illa min malikiha. Hii shafaa ambayo umeishikilia haitakiwi kuiomba ila kwa yule aliyeimiliki. Sasa tutakuja kuziona dalili. Je, hawa wanaoombwa shafaa wamemiliki shafaa?
Tutakuja kuona inshallah katika darsa linalofuata. Kama kawaida yetu, sasa ni kipindi cha maswali.